Watu wengi wamekuwa wakisimulia hadithi na stori ambayo zinahusu msitu wa Amazon. Vitabu vingi vimekuwa vikiandika kuhusiana na msitu huo, lakini wasomaji wengi na vitabu vingi na waandishi wameshindwa kuandika na kupeluzi mambo ambayo yanapatikana katika msitu mkubwa wa kihistoria wa Amazon. Nimekuwa nikihadisia historia nyingi sana zenye kuhusu mambo ya kientertainment, namaanisha mambo mazima ya swala la burudani, lakini nikaguswa nikaona ni vema nikaanza kukuhadisia msitu na historia ya msitu wa Amazon, kwa sababu ni msitu mkubwa, na nikaona nikuhadisia kwa sababu ya kupasa siku moja ukajikuta umeingia katika huo msitu na ukajikuta unataka kutoka. Sasa ni vema tu ukiwa umeingia katika huo msitu, wala hata usihangaike kutoka katika huo msitu. Ni vema cha kufanya ukapiga magoti chini ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusala sala ya Salamu Maria na toba mara mbili, ili hali tu zila heri ukiwa unamsubiri akiwa anakuja kuchukua roho yako taratibu. Makala hii inakusogeza moja kwa moja katika msitu mkubwa wa kihistoria wa Amazon na itasomwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Crispin, mwana wa Christian. Katika maisha tunayoishi kwa asilimia kubwa tunategemea misitu. Tunategemea misitu katika kuendesha na kufanya maisha yetu yawe mujarabu kabisa, kwa sababu kwa asilimia kubwa naweza kusema ingekuwepo bila misitu, kwa asilimia kubwa sidhani kama tungeweza kuishi katika dunia ya hivi sasa ambayo tunaishi, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha tunayoishi tunapata dawa mbalimbali za kutibu magonjwa yanayotusibu, hususani katika misitu ambayo inatuzunguka. Kuna aina mbili za misitu. Misitu ya asili ambayo miti yake hujiotea tu yenyewe bila hata kupandwa na binadamu. Pia kuna aina ya msitu mwingine ambao ni upandwa na binadamu. Sisi huwa tunaupanda msitu na kuukuza ili tu utusaidie sisi kama binadamu. Msitu wa Amazon ni miongoni mwa misitu ya asili, msitu ambao umejitengeneza wenyewe tu, bali na vitu vya asili. Ni msitu mkubwa duniani kote, msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi sana katika msitu huu wa Amazon. Kama nilivyotangulia kukuhadisia na kukwambia kwamba endapo utakuwa umeingia katika msitu wa Amazon, basi usijaribu hata kuwaza kutoka ndani ya huo msitu unaopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Msitu unaojumuisha mataifa 9 yaliyopo katika bara hilo, ikiwa ni pamoja na Brazil, Peru, Colombia na Venezuela, Ecuador, Guyana, Suriname pamoja na Guyana ya Kifaransa. Ni msitu ambao binadamu wanaishi takriban makabila 64 pekee. Lakini cha kushangaza, makabila 14 tu katika msitu wa Amazon. Hayo ndiyo yanayojua kuhusiana na ulimwengu wa sasa, japokuwa nao bado wameng'ang'ana kuishi katika msitu huo wa Amazon. Takribani makabila 50 pekee, hayo hayajui chochote kuhusiana na ulimwengu wa sasa hivi na maisha tunayoishi sisi, mimi na wewe. Wao wanaishi maisha yao tofauti kabisa na sisi, lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi ambayo wewe mtazamaji wa Bantu TV unapaswa kuyafahamu. Lakini cha kushangaza, katika makabila 14 ambayo yanaishi katika msitu wa Amazon yanashindwa kabisa kuwashawishi makabila mengine 50 kuweza kufahamu ulimwengu wa sasa unaishije, na serikali inashindwaje kwenda katika msitu wa Amazon kuweza kufanya tafiti na kuweza kutoa makabila ambayo yanaishi katika maeneo hayo na kuweza kuyaleta katika hali ambayo sisi tunaishi. Hivi umewahi kujiuliza kuhusiana na changamoto zinazopatikana katika msitu mkubwa wa Amazon? Basi fuatilia Bantu TV. Katika msitu wa Amazon kuna mambo mengi ambayo yanapatikana ndani ya huo msitu ambayo wewe pengine mtazamaji ukawa hauyafahamu hayo mambo ambayo yanapatikana katika msitu wa Amazon. Kuna maajabu takriban 9 ambayo yanapatikana katika msitu wa Amazon na yamekuwa tishio sana katika msitu wa Amazon. Wengi wenu mmewahi kusimuliwa ama kutazama filamu zikizungumzia mnyama aina ya nyoka anayefahamika kwa jina la anaconda. Lakini wengi mmewahi kuona hizo stori tu na kuhisi kwamba ni stori za kufikirika, yani animation. Lakini ni historia ambazo zinapatikana kweli katika msitu mkubwa wa Amazon. Lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo wengi wenu mnamuwazia anaconda vile alivyo, kwa kuwa tu basi mmemwangalia kwenye filamu. Lakini mnyama anayefahamika kwa jina la anaconda wengi wenu hawajawahi kumuona. Ndiye nyoka mkubwa duniani kote ulimwenguni aitwaye anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka 30. Ni nyoka mkubwa lakini hana sumu kali, kama vile ambavyo watu wakiangalia filamu wakiona ni nyoka mwenye sumu, lakini si nyoka mwenye sumu kali. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni anaconda. Unaweza ukakuta na nyoka huyo ukaogopa sana na kuanza kukimbia, lakini ni nyoka ambaye mwendo wake ni mdogo sana, yaani anatembea taratibu mithili ya kinyonga. Ukataka kumkimbia huyo nyoka, usijidanganye kabisa, maana anakimbia taratibu, lakini yupo vizuri sana kwenye timing, yaani kwenye kukustukiza na kuweza kukukamata muda wowote. Ukikutana na nyoka huyo ghafla na uko karibu na mto au maji, usikimbilie kabisa huko, kwani maisha yako yatakuwa yameishia huko na hautoweza kutoka, kwa kuwa kasi ya anaconda kwenye maji huwa ni kubwa zaidi kuliko akiwa nchi kavu. Watu wengi humwogopa anaconda na kudhania kwamba anaweza kumtafuna, lakini nyoka huyo ni nyoka anayependa kumeza sana nguruwe pori zaidi, na mara chache sana ikitokea humeza binadamu. Nyoka huyu akishapata mlo wake ana uwezo wa kukaa ndani ya mwezi mmoja bila hata ya kula chakula aina chochote. Lakini pia ukiachana na nyoka anaconda, nimekuambia nitakuelezea maajabu 9 yanayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Mbali na anaconda kupatikana kwenye msitu huo, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengi hufikiria kwamba hutembea kama binadamu. La hasha, mmea huo hutembea pole pole na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile ulioona mmea huo unaweza kuona umehamia sehemu nyingine. Hayo ni maajabu kadhaa tu ambayo yanapatikana katika msitu wa Amazon. Umewahi kusikia aina ya samaki anaitwa electric fish, yaani samaki wa umeme? Basi hawa wanapatikana katika msitu mkubwa wa Amazon na wanaitwa electric fish. Sisi tumezoea kuwaita samaki wa umeme. Ni aina ya samaki wenye shoti ya umeme. Ukiwashika tu vibaya unaweza dhushwa kama umepigwa shoti. Pia ni samaki wenye kilo hadi 21. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Sio samaki wakorofi, kwa kuwa hawapendi kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huo ambao hujaribu kuwala. Hivyo basi electric fish huwa wanakula mamba. Glass frog. Umewahi pia kusikia aina ya chura wanaoitwa chura wa vioo? Basi hawa ni aina ya chura ambao wanapatikana pia katika msitu mkubwa wa Amazon. Vyura ni viumbe wanaopiga sana kelele, hasa ukiwa unaishi karibu na mto au mfereji, halafu iwe ni msimu wa mvua, patakuwa hapatoshi haswa, kwa sababu kelele zake zitakuwa sio za kawaida. Lakini katika msitu wa Amazon umegundulika kuwa na chura wengi sana wenye ngozi ya kioo, na ukitazama unaona viungo vyote vilivyo katika mwili wao, yani kuanzia utumbo, figo, maini na kila kitu kinachopatikana tumboni mwake. Hivyo basi, ingekuwa binadamu tuna mwili wa vioo, tungeweza kuona kila kitu kama glass frog. Wanasayansi wamejaribu kugundua chura huyo, basi walimtungia jina na kumwita glass frog. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna kiumbe kinaitwa Jesus Lizard. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyo ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Yaani kumpa jina la Jesus Flag walimfananisha na Yesu Kristo kwa kuwa alitembea juu ya maji bila ya kuzama. Naweza kusema ni kukufuru, lakini wanasayansi huwa wanafanya vile ambavyo wao wanaweza. Kwenye msitu wa Amazon kuna kitu kinaitwa Boil River. Ni mto ambao maji yake yanachemka. Pia msitu wa Amazon una maajabu ya kutosha kama Boil River, ambao ni mto unaochemsha maji na kufanya kuwa ya moto sana. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehere hupenda kurukia ndani ya mto huo na kukutana na mauti. Baada ya wanasayansi kugundua mto huo, wakaupa jina la Boil River, na wameshindwa kujua nini kinachofanya maji hayo kuwa ya moto kiasi kwamba hadi vyura wakiingia katika mto huo basi huwa wanafariki. Hivyo basi, kwa kuwa wanasayansi bado wanaendelea kufanya utafiti, natumai kugundua siku moja watakuja kufanikisha kuligundua hilo. Ndani ya Amazon kuna mto mkubwa sana. Wanasayansi walichunguza na kugundua kuwa ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa tena wa pili kwa ukubwa duniani wenye kilomita 6,400 pekee. Baada ya kuendelea kufanya utafiti, mwaka 2006 waligundua kuwa mto huo uliokuwa unatoa maji ya Amerika ya Kusini na kupeleka mashariki. Lakini miaka 100 iliyopita nyuma, mto Amazon ulianza kupeleka maji kinyume nyume, kiasi kwamba maji haya yalikuwa yanakwenda na kurudi yalikotoka. Unaweza ukahisi kama ni maajabu, lakini ndivyo ambavyo ilivyo ukweli kabisa. Mto huo ulikuwa unapeleka maji mbele na kiasi kwamba unarudisha tena nyuma yalikotoka. Hivyo basi wanasayansi wanaendelea kuchunguza utaratibu wa mto huo wa maajabu. Victoric Amazonic. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanayopatikana katika msitu wa Amazon, ambamo mtu anaweza akayatumia kusafiri na asizame. Haya yanafahamika kama Victoric Amazonic na huenea kama magugu ndani ya mto wa Amazon. Msitu wa Amazon umekuwa na historia kubwa sana kiasi kwamba ukianza kuisimulia historia yake utamaliza vitabu na vitabu, lakini hautofika mwisho. Hivyo basi imekuwa ni vigumu sana kuweza kuelezea msitu wa Amazon kwa ujumla. Hivyo najaribu kukuletea mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea katika msitu wa Amazon. Muda wetu unatutupa mkono, lakini kwa kumalizia tu katika kuhitimisha maajabu ambayo yanapatikana katika msitu wa Amazon, kuna siafu ambao wanakwenda kwa jina la Anti-Bullet. Wanapatikana katika msitu wa Amazon. Pia wanajulikana kwa jina la Anti-Bullet. Ni siafu wakali sana na wanapatikana katika msitu huo, na wamepewa jina hilo kwa kuwa wana uwezo wa kung'ata kwa kasi kweli kweli. Hivyo basi msitu wa Amazon umekuwa na historia kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa Bantu TV, ipo siku nitakuja kukuletea historia ndefu kabisa yenye kuelezea hivi vitu vyote kwa ujumla. Nikianza kumuelezea siafu anayejulikana kwa jina la Anti-Bullet ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon. Pia nikifuatia na Victoric Amazonic nikikuelezea kwa ujumla kabisa. Nikiachana na huyo, nikielezea mto Amazon kwa urefu zaidi. Na pia nikija kwenye Boil River, mto wenye maji ambayo yanachemka, na Jesus Lizard. Pia nikimalizia na kuja kwa Glass Frog, chula wa kioo, na mmea unaotembea katika msitu wa Amazon. Nikizunguka huku na kule nikikuletea historia ndefu kabisa ambayo itakuwa inamuhusu nyoka kwa jina la Anaconda. Nadhani utakuwa unafurahia kabisa. Lakini kwa leo ni vyema tukaishia katika historia hii hapa ilipo. Maajabu 9 ya msitu wa Amazon nimekuletea. Mimi naitwa Crispin, mwana wa Christian. Pia unaweza ukanifata Instagram, napatikana kama Crispin236, yaani Crispin236. Lakini pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Bantu Media. Pia unaweza kutembelea Instagram yetu ya Bantu TV. Instagram tunapatikana kama Bantu TV. Usiache kubonyeza alama ya kengele kama tayari tu ulikuwa umekwisha subscribe YouTube channel yetu. Na kama bado wewe ni mgeni kabisa, cha kufanya tu basi unatakiwa usubscribe kwanza na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakufanya unapata notification zetu zote. Na siku nyingine nitakapokuletea historia ya msitu wa Amazon na hivi maajabu yake yote, basi ndipo utakupata notification zetu ambazo zitakuwa zinakufanya zimejitosheleza kabisa. Nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema Wa Bantu TV.